Chama cha Mapinduzi kimekuwa mstari wa mbele kutatua kero za wananchi, kinahangaika na shughuli ambazo wananchi wanafanya. Nilikuwa naambiwa hapa baadhi ya mambo yaliyofanyika, nikasema hebu niyaone haya mambo ya Magu. Sasa nyie mtaniambia kweli au sio kweli, au sio? Nimeambiwa vituo vya afya vilikuwa 5, sasa viko 7 Magu. Ni kweli sio kweli? Nimeambiwa zahanati zilikuwa 34, sasa ziko 43. Ni kweli sio kweli? Nimeambiwa kulikuwa kuna vituo vya upasuaji wa dharura na magonjwa ya dharura viwili, sasa viko 5. Haya mambo ni mambo ya miaka 5 tu hii, uongo kweli? Nimeambiwa shule za msingi zilikuwa 104, sasa ziko 111. Ni kweli sio kweli? Nimeambiwa sekondari zilikuwa 21, sasa ziko 41. Ni kweli sio kweli? Nimeambiwa madarasa yalikuwa 268, sasa yako 780. 700. Ni kweli sio kweli? Nimeambiwa maji yalikuwa yanafikia asilimia 53 kwa mijini, lakini sasa yanafikia asilimia 93 kwenye mji hapa kwenye mji hapa. Lakini nimeambiwa vijijini kule yalikuwa asilimia 44, sasa asilimia 73. Ni kweli sio kweli? Kweli. Nimeambiwa umeme kwenye vitongoji mpaka miaka 4 iliyopita vilikuwa vitongoji 121 vimefikiwa, sasa ni 136. Kweli sio kweli?
Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitusikiliza, ndio maana haya yote tuliyoyaeleza yameletwa Magu. Nikubaliane na wewe kwamba bilioni 157 zimeletwa, zimekwenda kwenye sekta mbalimbali. Magu hapa tulipo walikuwa hawana sekondari ya kata. Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 580 kwa ujumla wake. Sekondari nzuri imejengwa hapa. Lakini hospitali yetu ya wilaya, Mheshimiwa, ilikuwa imechakaa kuliko. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha zaidi ya bilioni 1, tumeijenga upya. Samia oye! Hapa unapoendelea kwenda Musoma utakutana na daraja jipya linajengwa, lina jumla ya bilioni 48. Wale ambao huwa wanabeba mabegi ya milioni 100 ni sawasawa na mabegi 480 yameletwa Magu. Sisi oye! Lakini ukitoka hapa kwenda Bariadi kuna daraja la Ng'haya linajengwa, lina bilioni 9.8, nalo linaendelea kujengwa.
Kwa mambo makubwa ambayo yanazidi kufanyika na ambayo yamefanyika kwa kipindi chote cha miaka 4 tangu achukue uongozi wa kuwa rais wa nchi, tunaona mambo makubwa yakifanyika. Dr. Samia amemwaga mabilioni ya fedha hata kwa mkoa wetu wa Mwanza, wilaya yetu ya Magu, kwa kujenga daraja hili tunaloliona hapa nyuma ambalo ni kiunganishi kati ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara. Kulikuwa kuna shida na adha kubwa sana kwa vyombo vya barabara ambavyo vilikuwa vikitumia barabara hii ya kwenda Musoma kwa daraja hili, lakini tunaona Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kusikia kilio cha wanamwanza na wanamara kwa ujenzi wa daraja hili kwa kiwango kikubwa cha kimataifa, na tunaona kwamba gharama za fedha zilizotumika hapa ni nyingi na mradi unaendelea vizuri, na kama tunavyoona kazi inafanyika kwa weledi mkubwa, na tunaona ni kazi kubwa za Chama cha Mapinduzi katika kuwajali wananchi na katika kufungua uchumi wa eneo hili na pia kukuza maisha ya wananchi wa eneo hili pia.
Na vijana ambao wananufaika na huu mradi ni zaidi ya 500, lakini bado kuna mama ntilie ambao wanawahudumia hao vijana na wao wananufaika pia, na boda boda, na yani umegusa sekta nyingi, kwa sababu kila mtu ambaye ni mjasiriamali amenufaika na huu mradi na anaendelea kunufaika na huu mradi, kutokana kwamba sisi tunatoka mikoa mbalimbali tunakusanyika hapa. Kwa hiyo mama ntilie na bodaboda na wengi tu wanaendelea kunufaika pamoja. Sisi tukija huku tunapanga vyumba, kwa hiyo na wao wananufaika, na ile riziki tunayopata tunaisambaza mtaani, kwa hiyo unanufaisha watu wengi.
Kwa kupitia huu mradi ni kichocheo kikubwa sana cha kumpa zawadi Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, na tarehe 29 wananchi wa mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza Wamevutiwa sana na utekelezaji wa daraja hili na ni zawadi kwao kwa kumpa kura tarehe 29 mwezi wa 10